Kwenye meza yetu ya Darubini ya Channel 1. Bila shaka tunakupa fursa mtazamaji ya kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa Twitter @KBCChannel1, @BettyGatonye na vilevile @AhmedJumabalo.
Mimi ni Ahmed Jumabalo.
Na mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Lucy Mwaora. Karibu. Vyama vitatu vya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya vimebuni vuguvugu la kushinikiza maslahi ya eneo hilo.
Chama cha Narc-Kenya cha Martha Karua, CCK cha Moses Kuria na TSP cha Mwangi Kiunjuri vinasema kuwa eneo hilo litaafikia msimamo mmoja kuhusu masuala muhimu katika muda wa miezi 3 ijayo watakapokutana katika ukumbi maarufu wa mikutano wa Limuru.
Katika miezi hivi majuzi, migawanyiko imebainika katika eneo la Mlima Kenya kati ya viongozi tofauti wa kisiasa kuhusu urithi wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye anatarajiwa kuondoka mamlakani katika muda usiopungua mwaka mmoja sasa. Ingawaji tofauti hizo zilianza kwa kubuniwa mirengo ya tangatanga na kieleweke, maslahi yanayochipuza na usajili wa vyama mbalimbali vya kisiasa yameleta migawanyiko zaidi katika eneo hilo. Na huku ikiwa imesalia muda uliopungua mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, viongozi kutoka eneo hilo wameanza kuweka mikakati ambayo ikifanikiwa itawezesha eneo hilo kuungana kushinikiza maslahi yake kabla na baada ya mwaka 2022. Mkutano kati ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria wa chama cha Kazi, aliyekuwa waziri Mwangi Kiunjuri wa chama cha The Service Party ambao ni wandani wa naibu rais William Ruto na kiongozi wa chama cha Narc-Kenya Martha Karua unanuia kushinikiza maslahi ya eneo hilo kwenye mashauriano yoyote.
Not to define tomorrow's coalition. It could very well end up being that, but it is a forum for unity of purpose on issues affecting our region and affecting the nation. And there are so many issues.
Viongozi hao wanasisitiza kwamba watawasiliana na vyama vyote vya kisiasa ikiwa ni pamoja na chama tawala cha Jubilee katika juhudi za kuhakikisha eneo hilo linaongea kwa sauti moja.
This caucus invites all like-minded leaders, political parties from Mount Kenya region. That includes, we recognize that UDA is a political party represented in Mount Kenya region. So we are also going to invite them to this forum.
You saw the meeting that was in State House Mombasa, where 60% of the leaders who were in that meeting were from one region. The Honorable Oparanya, the Honorable Musalia Mudavadi, and the Honorable Moses Wetangula. And because the president cannot be said to come from a particular region, so he's a symbol of national unity, our region was not represented. Is that fair? And how come you guys do not complain?
Vuguvugu hilo linasisitiza kwamba kilele cha mashauriano yake kitakuwa mkutano unaojulikana kama Limuru 3 ili mwelekeo dhahiri utangazwe.
We have not come here to discuss William Ruto, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta. We have an agenda.
You know the shelf life of Kenyan political parties has been very short. And what we are saying is that now we want to build parties as institutions for posterity. And that includes the UDA. I believe that is the mission of UDA.
We must safeguard our multi-party democracy by building our political parties, not killing multi-party. It took us such a long time to return the country to plural politics.
Going forward, going to 2022, the mountain must speak in one voice. And the mountain must speak in one voice also in one vehicle. Any person who is interested in our vote should clearly know that we have a leader. At the moment, our leader is His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta.
John Jacob Kuria, Darubini.